Mtazamaji wa Kishamba TV, natumai hujambo, ubuheri wa afya. Jina langu ni Teddy Tino, wakati mwingine tena tumekutana na leo hii nimepata nafasi ya kumtembelea Hussein Masanza, semaji HB, afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars. Nataka tupige naye masuala mawili matatu kuhusiana na klabu yake. Karibu sana, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Masanza, uko vizuri?
Niko vizuri sana. Unajua nyinyi ni katika miongoni mwa waandishi wachache ambao huwa mnanitembelea moja kwa moja kambini.
Kumbe
Wengine tunakutanaga huko tu juu kwa juu, huko uwanjani sio.
tunapata bahati sana. Shukrani sana.
Special kabisa. Mimi namheshimu sana dada yangu Priska, lakini pia nawaheshimu na nyinyi mnafanya kazi nzuri.
Asante sana, nimefurahi bwana kusikia hiyo.
Sijawahi kuona kuna shida, maana kuna mwandishi mwingine ukimleta kambini kesho nakutana na story ya nje ya kile ambacho mmekifanyia interview. Sasa inakuwa shida hiyo kidogo. La nyinyi mmekuwa professional, hongereni sana.
Asante sana Masanza.
Karibu.
Poleni jana kwa mechi ya jana, ilikuwa ni ngumu kweli kweli, mechi ambayo ilikuwa ni nzuri na inatazamika, lakini dakika 90 Azam akaibuka na ushindi bwana, kulikoni?
Yeah, ilikuwa tough game sana tu. Kuanzia eneo la maandalizi tulianza kuona ugumu wa mechi kwa sababu ni big match. Kucheza na Azam FC ni big match obviously. So hayakuwa matokeo mazuri kweli na si matokeo ambayo tuliyafuata Dar es Salaam, lakini tumekubaliana kwa sababu ndo football, kuna muda unajiandaa, lakini jitihada hazizidi kudra. Wenzetu walitumia vizuri nafasi ambazo walizitengeneza wakapata matokeo ya ushindi goli 2-1, na sisi ndio hivyo tukaishia kupata goli moja tu, japo tulikuwa tunafurukuta furukuta pale mwisho, timu ilikuwa imeshaanza kupata tempo nzuri, lakini haikuwa riski. Na ndio hivyo football, naamini makocha kuna kitu wamekiona cha kwenda kurekebisha na kufanyia kazi kwa ajili ya kujiandaa vizuri zaidi na michezo inayofuata.
Mechi hizi za hapa karibuni mmetoka kupata sare, mmepoteza tena jana, ni kama vile mnaanza kuondoka katika fomu yenu ambayo tulikuwa tunaifahamu Singida Black Stars tokea msimu ulioanza.
Hapana, hapana, hapana. Bado sana. Unajua kweli ukiangalia mfululizo wa mechi, tumecheza mechi 4 na tumeambulia katika hizo mechi 4 tumepata alama 2 kwa maana ya sare 2. Alafu 2 tumepoteza. Na katika hizo 2 tulizopoteza ndio 2 pekee tulizopoteza mpaka sasa tangu ligi imeanza. Kwa hiyo bado kitakwimu hatuko pabaya, na ndio maana tu bado tupo ndani ya top 4 na hatujapishana sana na wale ambao wapo juu yetu. Kwa hiyo si kitakwimu tuko salama sana sana tu ukilinganisha na timu nyingine. Lakini kwa mwenendo kweli si mzuri. Kwa matarajio ambayo tuko nayo kama timu, hatutaki tuanze kuzoea sare na kufungwa. Yaani vitu ambavyo hatutaki vizoeleke. Na ndio maana kwa kuanzia kuna hatua tumezichukua za kushtua, of course watu wameshtuka, lakini ni hatua ambazo zinaonyesha kwamba hatutaki kwenda hivi. Kuna timu ambazo zikipata matokeo hata ya sare tu zinafanya shangwe. Kuna timu zimecheza mechi 12 zina alama 14. Chukuchuku kacheza mechi 12 ana alama 14. Kwa hiyo na leo anacheza tena na Tabora. Kwa hiyo kwa wastani ni kwamba kwenye kila mechi ameshinda, amepata alama 1 mechi 12. Lakini kwa sisi ambao tumefanya usajili mkubwa, tumeinvest, matokeo yakianza tu kushake kidogo, lazima tuwe aggressive kuonesha kwamba no, no, hatuwezi kwenda hivi. Kwa hiyo tumeteleza lakini hatujaanguka. Bado tuko imara sana, takwimu zinatubeba, ubora wa kikosi bado uko pale pale. Ni eneo la kiufundi tu ambalo tumeligusa kidogo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunarudi kwenye makali ambayo watu wameyazoea. So yes, hatujapata matokeo lakini tuna matumaini makubwa sana na safari ambayo inaendelea, kwa sababu ligi bado ni ndefu na mipango inaendelea kusukwa vizuri. Na sisi ukiangalia pia leo nimekuwa kama mchambuzi, kufungwa kubaya unakuwa mchambuzi.
Nakusikiliza mchambuzi wangu.
Ukiangalia tumepoteza kwenye big match peke yake. Yaani maana yake katika mechi zote 12 tulizocheza tumefungwa kwenye big match. Tumefungwa dhidi ya Yanga, yes, tumefungwa dhidi ya Azam. Lakini hawa sijui wakina Coast nani hawa sijui Fountain sijui Namungo, KMC hawa kina wote tumechukua alama, Ken Gold, Pamba, Mashujaa, wote tumepiga piga huko. So tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Singida Black Stars haikamii mechi kubwa. Yaani anachokifanya Christina Mwagala na Tabora United yake kukamia Yanga, Singida, Azam na labda timu gani nyingine, Simba, hutamuona akifanya hivyo kwenye mechi hizi nyingine. Tafsiri yake ni kwamba bado ana mentality ya timu ambazo hazijiamini, Na ndio maana wanatumia nguvu kubwa kwenye mechi kubwa, halafu nguvu ile kubwa inakuwa haionekani kwenye mechi za kawaida. Usishangae leo akapoteza kwa chukuchuku, japo mimi dua yangu ya Rabbi nisikie chukuchuku leo ateseke kama yani leo kwa bahati mbaya sana nitakuwa upande wa Christina kwa maslahi haya, lakini kwa tathmini yangu timu za aina hiyo bado zipo kwenye mentality ya timu ambazo hazijiamini, wanakamia mechi kubwa, halafu mechi za kawaida wanazichukulia poa na wanadondosha point. Singida Black Stars tuko matured, tunafahamu ugumu wa big matches, kwa hiyo tunacheza kwa tahadhari. Bahati mbaya tunapoteza, lakini hizi timu za size ya kati hizi tunabutua kweli kweli. Yeah.
Kabla ya kujua kocha mkuu mnamleta lini, natamani kufahamu maamuzi haya ya haraka ambayo mmeyafanya ni kwa sababu tu ya zile mechi tatu ama kuna cha ziada?
Of course tuliweka very clear. Hatukutaka tuanze na sisi kuitwa mwaka sare. Maana kuna timu kwa inatoga mwaka nini sijui huko nyuma. Na sisi hatukutaka hayo majina kama hayo, mwaka sare, mwaka nini. Kwa hiyo ni kweli tulichukua hatua za haraka baada ya kuona tunaanza kutoa sare na timu ambazo tunazimudu. Yaani sisi kutoa sare na Coastal Union tunawaheshimu, of course tunaheshimu football, lakini kutoa sare na Coast, kutoa sare na JKT, kutoa sare na Tabora, huo sio mwendo wetu na hatukutaka izoeleke hivyo. Na ndio maana bodi ikafanya tathmini, ikaamua kuchukua hatua za moja kwa moja bila kusita, kuhakikisha kwamba hata akija mwalimu mwingine apate picha kwamba hii project iko serious kiasi gani. So ni maamuzi ambayo tumeyachukua kulingana na matokeo. Yes, hakuna sababu nyingine yoyote kwa sasa. Ni matokeo peke yake. Yaani sisi lugha ambayo tunaizungumza ni matokeo ya alama tatu. Tuna mentality ya kushindana, tuna mentality ya kushindania mataji na timu ambazo tumelingana nazo kwenye usajili. Kwa hiyo hatuwezi kukubali, hatuwezi kuruhusu. Sisi muda wa kujenga timu hatuna, Teddy. Tuna haraka, hatuna muda wa kujenga. Sisi mambo ya kusubiri ujenge timu miaka 5 10 si mwenendo wetu. Sisi tunataka matokeo makubwa sasa, big results now, kwa sababu ya usajili ambao tumeufanya, investment kubwa hiyo. Ukiangalia bodi yetu ya wakurugenzi, watu wakubwa, naelewa makampuni ambayo tunashirikiana nayo yanaweka fedha nyingi, tunasajili wachezaji ambao profile zao ni kubwa. Kwa hiyo kwa nini tusubiri miaka 5 10? Kwanza wachezaji wenyewe wengine mikataba mwaka mmoja miwili, unakuwa na project ya miaka 5 10 ni kupoteza muda. Kwa hatuna huo muda wa kupoteza. Sisi tunataka matokeo makubwa ya haraka kwa sababu tunaamini inawezekana. Tumeona nchi nyingine wameshafanya hivyo. Kuna klabu ilipanda ligi kuu, nafikiri Uingereza, Leicester City. Ilipanda na ikachukua ubingwa msimu huo huo. Kwa hiyo ni kwamba inawezekana na sisi ndo tunataka tuende mwendo huo. So kwa yeyote ambaye atakuja kufanya kazi Singida Black Stars, ajue huku kuna pressure. Yani huku mambo sio oya oya, ni pressure baada ya pressure. Na pressure hii ni kwa sababu tunataka kufanya wonders. Yes.
Mnaonekana sasa mmekuwa na maamuzi kama ya timu za Kariakoo ama pale Chamazini, namna ambavyo mmekuwa hawana muda wa kusubiri, tunataka uje ufanye kazi, ndio mmekuwa hivyo.
Of course. Lazima uangalie wale ambao unashindana nao wanatembeaje na wewe utembee mwendo wao ili muweze kushindana. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na wala hatuoni haya. Watu wanalalamika huko nje, nyie Singida sijui mmetoa kocha mzuri. Ndiyo kocha mzuri, lakini ana profile kubwa, tunamheshimu na hata ametutengenezea msingi mzuri, tunamshukuru na tunampenda na ni amekuwa mwanafamilia wa Singida Black Stars. Lakini kwa mwendo huu tukasema hapana, malengo yetu na matarajio yetu ni makubwa kuliko mwendo huu. Kwa hiyo yes, anabaki kuwa miongoni mwa makocha bora, heshima yake iko pale pale, haiwezi kuvunjwa. Lakini sisi matarajio yetu ndio yanayotusukuma kufanya maamuzi ambayo pengine hata sisi wakati mwingine hatuna budi bali kuyafanya kwa maslahi mapana ya timu yetu na maslahi ya malengo ambayo tumejiwekea. So yeah, tutaenda hivyo ndugu yangu. Yaani hata kesho utasikia tena tumefanya yani hivyo hivyo. Kwa kila mtu ambaye tutaona anatuchelewesha tutamweka pembeni. Hata Masanza siku nikizingua kwenye idara yangu usishangae kuona taarifa kwa umma kaekwa pembeni na project ikasonga mbele. Yes.
Miguel Gamondi anatajwa kuja kuchukua mikoba ya Aussems. Tuweke sawa na hizi taarifa Masanza, zimekuwa ni nyingi sana huko mjini.
Sijajua kwa nini watu wanamhusisha Miguel Gamondi na au labda kwa sababu tumechukua hatua ya kumuondoa kocha mkuu, basi watu wanafikiri anakuja Gamondi kwa sababu ni jobless. Jobless sio neno baya, si ndio? Ya Gamondi ni jobless. Alipoteza kazi yake na alikuwa anaonekana yuko bado mjini, Na sisi kuna kocha ambaye tulipishana naye hapo, kwa maana tulimuondoa Patrick Aussems. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi watu tu kuangalia ubora wa Singida Black Stars, ni kocha gani anaweza kuja kukaa hapo. Na ndio maana unaona watu wanamtaja Gamondi kwa sasa hivi, kwa sababu hamna kocha mwingine ambaye watu wanamuona kwa haraka haraka. Lakini mimi issue ya Gamondi bana naiona tu mitandaoni kusema ukweli. Ni story ambayo iko mitandaoni na imeanzia mitandaoni na itaishia mitandaoni. Lakini kwenye idara yangu kuambiwa na viongozi wangu, mabosi wangu kwamba bwana tumemsaini Gamondi, hilo swala halipo kwenye idara yangu. Kwa hiyo kama yapo mazungumzo yalifanyika kwa ngazi za juu ambayo mimi siyafahamu bado kutokana na mwenendo na utaratibu wetu wa kazi, hayo siyafahamu na siwezi kuyaongelea, lakini so far hakuna hata dalili inayoonyesha kwamba Miguel Gamondi anaenda kuwa kocha wetu. Hakuna hata dalili hiyo. Na naweza nikasema kwa sasa si habari za kweli. Na hata kama ingekuwa kweli, yani tuseme sasa bodi imefanya tathmini yake ikasema tumlete Miguel Gamondi kwa sababu ni kocha mzuri, of course. Technically ni bonge la kocha. Mimi binafsi kampeni yangu na ajenda yangu ni kwamba Gamondi aombe msamaha kama ingekuwa ni kweli.
Msamaha, tuanzie hapo.
Aombe msamaha kwa kocha wetu wa fitness, aombe msamaha kwa Singida Black Stars kwa ujumla, lakini pia aombe msamaha kwa mashabiki na familia yote ya football ya Tanzania, kwa sababu alitutia mangumi Zanzibar.
Tunaambiwa bwana, tukio likitokea liachilie.
Uwepo uwanjani, na mimi nipo kwenye mpira nafahamu kuna muda mechi inakuwa na tension. Of course mechi yetu na Yanga Zanzibar ilikuwa na tension kubwa. Ukiangalia benchi la ufundi watu walikuwa wanazozana wote. Uwanjani wachezaji ilikuwa ngoma ngumu. Hata majukwaani kulikuwa kuna pressure. Ni football inaeleweka. Na mara nyingi watu wakigombana uwanjani au ndani ya dakika 90 zikishaisha mambo yanakuwa yamefanyaje? Yameisha. Na ndio maana muungwana kama alifanya tendo ambalo lilikuwa la hasira uwanjani, baadaye anafanyaje? Jamani, naomba msamehe. Kama unashindwa kuongea andika, sio anaposti, si mtu wa kuposti.
Ya msamaha.
Hakuomba msamaha kokote. Yaani aliendelea na maisha yake kama hakuna kilichotokea. Licha ya kwamba bodi ya ligi ilikuja baadaye kutoa mkeka wa kumfungia mechi 3 na adhabu na nini, haikumshtua bado kuona kwamba alikosea akaombe radhi.
Kwa hiyo Singida nyie mnataka msamaha tu?
Sisi tumeweka kinyongo hapa. Mimi binafsi nimeweka kinyongo kwa maslahi ya timu yangu. Kwa hiyo kama bodi ingeona anafaa, hapa tunachukulia what if. Bodi ingeona anafaa kumleta Gamondi kuifundisha, tungempokea vizuri kabisa. Ni kocha mzuri. Na mnielewe vizuri, ni kocha mzuri na tungeshirikiana. Lakini mimi ningeiomba bodi kwa sharti kwamba bana, kwanza kabla ya mambo yote aombe msamaha, kwa sababu tendo alilolifanya si la kiungwana, na mpira wetu unasisitiza uungwana, play fair, be positive. Sasa tunataka fair play ionekane kuanzia makocha, wachezaji mpaka viongozi. Kwa hiyo hilo tu kwamba angeomba msamaha alafu kazi zingeendelea. Lakini nafikiri bodi haina nia ya kumsajili kocha Miguel Gamondi, kumwajiri niseme hivyo, kwa mpaka sasa. Kama yatakuja baadaye, basi mimi nitaendelea kushikilia kampeni yangu mpaka kieleweke.
Una taarifa ya CV ngapi mpaka sasa hivi ambazo zipo kwenye bodi? Maana yake tunajua kocha anapotimuliwa huwaga CV nyingi sana zinatumwa.
Ni kweli of course. Hakuna kocha ambaye hatamani kuifundisha Singida Black Stars. Kwa aina ya timu ilivyo, project yetu ilivyo, wachezaji tuliokuwa nao, kila kitu kuhusiana na klabu yetu. Kila kocha anatamani kuifundisha Singida Black Stars. Wapo makocha wametuma CV, wengine mpaka unashangaa, huyu si ana kazi huyu? Kuna makocha wapo kazini na wanaomba kazi. Nyie maisha ya mpira. Kuna makocha wapo kazini na wameomba kazi Singida Black Stars. Sijajua wanataka kuvunja mikataba huko walipo. Na ni sio makocha wa timu oya oya, ni makocha wa timu kubwa. Na ulikuwa unamuona ni kocha ambaye yuko happy, kumbe moyoni anatamani kuja kuifundisha Singida Black Stars. Sasa siwezi kuwasema ni kina nani, hayo ni mambo ya ndani, lakini yes, zinatumwa CV na hata sasa hivi zinaendelea kutumwa kwa sababu bado wanaona kuna chance ya head coach ambayo iko wazi. Kwa sasa inashikiliwa Na mkurugenzi wetu wa ufundi kwa muda wakati ambao tupo kwenye mchakato. Lakini niwaambie hatuna haraka ya kupata head coach kwa sababu tunamwamini mkurugenzi wetu wa ufundi. Kilichofanyika sasa hivi tumemuongezea engine pale ya kuendesha mambo vizuri. David Ouma tumemtambulisha jana, anaenda kuwa kocha wetu msaidizi nambari 1. Kwa hiyo hapo ni rasmi kwamba Muhibu Kanu anapisha, anarudi katika eneo la utawala kumpisha David Ouma kushirikiana na mkurugenzi wetu wa ufundi kama interim coach Ramadhani Nsanzurwimo. Lakini head coach hatuna papara, hatuna haraka, hatutaki kufanya makosa. Tunataka tupate kocha ambaye atakuwa na sifa kama za kocha wetu aliyepita, ikiwezekana na zaidi, kwa sababu tunataka ziada ya kile ambacho alikuwa anakitoa Patrick Aussems. Kwa hiyo hatuna haraka, ni mchakato ambao utaenda taratibu kuhakikisha kwamba tunapata mtu sahihi wa kukinoa kiasi. Hatuna pressure, hatuna haraka. Kwa kama wanataka kutuma watume, tutazipitia, lakini hatuna haraka hiyo. Yes.
Bado sana tuendelee kusubiri. Sawa, wanasema mna tabia za Yanga.
Tuna tabia za timu zinazotaka mafanikio. Kama Yanga inataka mafanikio, lazima tutakuwa tunafanana tabia zao. Kama Simba inataka mafanikio, lazima tutafanana baadhi ya tabia. Azam FC wakitaka, na tumeona sasa hivi wameanza kuonesha hiyo, yes, tutafanana tu. Kwa hiyo mtu akikwambia tuna tabia za Yanga, kama ni katika eneo la maamuzi, basi ajue hayo maamuzi hayatokani tu na Yanga ndo wako hivyo. Timu zote zinazotaka mafanikio ya haraka ziko hivyo.
Nafasi 4 za juu ndiyo malengo yenu. Na mara ya kwanza wakati tunazungumza kabla ya msimu kuanza, ulisema hata ikiwezekana ubingwa. Kwa hali inavyoelekea, mmebadilisha kocha, hamjui atakayekuja atakuja na upepo gani. Hizo nafasi mnaweza mkazifikia kwa staili hii bila kuwa na uvumilivu?
Kwenye nafasi 4 maana yake ubingwa upo upo. Yaani ukishasema top 4 maana yake hata namba 1 ipo ndani ya top 4. Kwa malengo yetu hayajabadilika na tuna focus zaidi kushindana kuhakikisha kwamba tunamaliza ligi vizuri, na inawezekana. Na ndio maana hata ukiangalia kauli mbiu yetu tunasema inawezekana. So bado takwimu zinatubeba, bado numbers ni nzuri, hatujafanya vibaya hata kidogo. Inawezekana, labda tu niseme hivyo, lakini tunataka tucheze pia michuano ya kimataifa. David Ouma tumemleta kimkakati. Huyu jamaa ana hatari brother, eti brother tena. Brother nilikuwa namaanisha wewe.
Amesikia.
Umeona eh? David Ouma alikuwa kocha hapa katika moja ya club za ligi kuu Tanzania bara, Coastal Union, na alipeleka kimataifa.
Na alipeleka kimataifa bila shaka.
Sasa imagine kama Coastal Union na shida zao zote zile na vurugu zao zote zile, oya oya zote zile, wameenda kimataifa. Vipi ukimkabidhi David Ouma timu ambayo imekamilika kama Singida Black Stars? Kwa sababu sifa kubwa ya David Ouma, na hapa nimpe maua yake vizuri, ana sifa kuu mbili ambazo mimi nazifahamu.
Ndio.
Sifa ya kwanza ni kocha mzuri sana wa mbinu. Anajua kutengeneza mbinu za kutafuta ushindi, kwa maana ya kumsoma mpinzani na kuja na suluhisho la kuikabili mechi kimbinu. Kwa ni kocha wa mbinu zaidi. Lakini sifa nyingine aliyokuwa nayo Ouma, philosophy. Ana falsafa ambayo inafanana na falsafa ambayo tunaitaka sisi, lakini kuwa aggressive kwenda kupata matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuta na vitu vingi ambavyo vinamsupport kuwa Singida Black Stars, na ndio maana tukaona tumpe hii kazi. Lakini tumempa miezi 6
Miezi 6.
ya kuona spidi yake. Maana sisi bana, ndugu yangu, kama nilivyokuambia, sisi bana safari hii hatuna subira, hatuna muda wa kujenga timu.
Kwenye msimu huu tu. Hamna subira kabisa.
Kwa hiyo tumempa miezi 6 hii ya yeye kupambana. Kupambana kuonesha kile ambacho tulikuwa tunakitarajia kutoka kwake.
Ndio.
Akifaulu, mkataba wake ni mnono sana. Atapata mkataba wa miaka 2 ambao umejitosheleza. Sababu tutaona sasa huyu ni mtu ambaye tutashindana naye, tutaenda naye kwenye mashindano ya kimataifa. So David Ouma amefaulu katika eneo hilo la kuridhisha bodi kwamba anaweza kufanya kazi. Kazi iliyobaki ni kwake kwenda kukionesha kile ambacho tumemwamini nacho.
Mbi tumalizie, zungumza Massanza na wana Singida pamoja na Watanzania wote ambao sasa hivi mioyo yao imenyongea kutokana na matokeo ya michezo hii ambayo mmepata katika takriban michezo 4 ya mwisho.
Wasijisikie wanyonge. Chochote tunachokifanya tunafanya kwa maslahi ya timu yetu. Tungekuwa hatuna kiu ya mafanikio, tusingehangaika na kubadilisha benchi la ufundi katika maeneo nyeti kama hivyo. Kwa hiyo waiamini timu yao na hatuna takwimu mbaya. Yaani wakitaka kujua hatuna takwimu mbaya, wakae wapitie msimamo wa ligi, wakae wapitie highlight za mechi zilizopita.
Bado tuko vizuri sana na hatua hizi zinachukuliwa mapema ili kuwatengenezea furaha ya kudumu. Kwa hiyo wajiamini, wana timu nzuri, wana timu ya kushindana na watulie, mambo mazuri yanakuja. Sisi tunaenda mwezi wa 12 hapa. Mwezi wa 12 pale kuna dirisha linafunguliwa. Watafurahi sana, watafurahi kweli kweli. Katika mashabiki ambao watafurahia msimu huu ni mashabiki wa Singida Black Stars.
Mlionayo tena unataka kutuambia mtasajili tena?
Bado. Lazima kuna vitu tumeviona vya sasa ndugu yangu pale mbele ukipata striker msumbufu msumbufu kama
Nitamtaja.
Bana. Kwa hiyo wajiandae kupokea furaha. Tunaamini wana mioyo ya kuvumilia furaha. Wajitunze afya zao vizuri, wasije wakapata pressure ya furaha. Furaha ikazidi ukaikuta watu wanadondoka kwa pressure. Wajiandae, timu ni tunafanya kila kinachowezekana kuwatengenezea furaha wao.
Mimi nikushukuru sana na kila la heri.
Asante sana. Nimefurahi sana mmekuja kunitembelea.
Asante. Pia tumefurahi kupata nafasi hii.
Asante. Leo siku ya biriani leo. Basi tutakula biriani inshallah.
Asante. Bwana, huyo ni Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars, tukipiga naye story mbili tatu kuhusiana na klabu yake. Natumaini umejibiwa maswali ambayo ulikuwa ukijiuliza hapo awali na umefurahia mahojiano haya. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi.